Jama Online TV tuko hapa mtaani kupata mawili matatu. Kama kawaida yetu tumekutana tena na kocha wa viungo James Jamal JJ. Tuna mengi ya kutaka kujua kutoka kwake. Nataka atuambie mchezo wa jana Bahir Dar Kenema ambayo imecheza na Azam FC, na Azam FC imepoteza magoli 2-1, na kuna mengi yanaongeleka. Azam amefanya usajili wa kutosha, nini shida na wanashindaje kupata matokeo? Nataka tupate mtazamo wake. Tuambie kocha wa viungo, nini mtazamo wako kwa mechi ya jana, nini kinaisumbua Azam FC?
Jana kwanza Azam walicheza vizuri, lakini changamoto kubwa ni eneo lao la goalkeeping. Goli la kwanza wanafungwa ni uzembe wa goalkeeper Idris, lakini ukiangalia hata goli la pili unaweza kusema pia ni uzembe wa goalkeeper Idris vile vile, lakini pia hata defense line yao haikuwa makini kwa sababu walikuwa wanapiga counter attack na watu wanapita mbele ya madefender club ya Azam FC. Lakini kubwa zaidi Azam, watu wengi tunajiuliza, moja kati ya klabu ambayo imesajili vizuri na si mwaka huu tu, Azam wamebarikiwa kusajili nyota wazuri, lakini msimu huu wameonekana wamesajili timu bora zaidi, kina Fei Toto, kina Yannick Bangala, lakini bado kuna nyota wengine wakina Prince Dube, wakina Mbombo na wengine wengi, lakini bado Azam wa changamoto hii. Kingine ninachokiona kwa Azam ni sio wastamilivu. Kwa maana ipi? Kwa maana Azam ni timu ambayo tangu ipande ni timu ambayo imeongoza kubadilisha makocha. Unajua timu kama Azam ukitoa ile misimu kama 7-8 walivyochukua ligi kuu ya Tanzania bara, baada hapo wakawa wana struggle kila wakati kubadili makocha. Hivi karibuni tu wabadili kocha, kaja Dabo, lakini bado umuone Dabo kwamba ana kitu, unaelewa. Kwa hiyo hakai muda mrefu na kocha wao. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kikubwa pia kinachoumizaga Azam ni eneo la goalkeeper. Tangu Aishi Manula alivyotoka Azam kwenda Simba, Azam walistruggle sana kupata magolikipa mwenye uwezo akakaa kwenye consistency yake ile ile. Mfano Azam wamepita makipa wengi sana. Kapita Razaki Balola, unaelewa, amecheza pale. Sasa hivi wana makipa wazuri warefu wakina Idrisu, wakina Hamada, lakini bado wana changamoto hiyo. Kwa hiyo moja kati ya eneo ambalo Azam linasumbua sana ni eneo la golikipa. Na kama ikiwa hivyo, manake ukiwa na golikipa wazuri, manake unaanza kuwa na timu nzuri. Timu inaanza kujengwa nyuma. Kipa akiwa na footwork nzuri, akiwa na uwezo wa kuwalinda nyota yake vizuri, hata timu inakuwa na muunganiko mzuri. Kwa Azam kilichowaua jana, la kwanza ni golikipa Idrisu alikuwa very weak. Cha pili, Azam wana changamoto mwalimu namna gani Dabo anapanga squad yake. Cha tatu, Azam lazima wakubali, viongozi wa Azam FC lazima wakubali wakae na makocha kwa muda mrefu. Hakuna mafanikio ya haraka haraka, hakuna mafanikio ya shortcut, lazima wakae na kocha muda mrefu. Mfano, utaangalia klabu ya Manchester United leo hii, Manchester wanateseka kwa sababu ya Sir Alex Ferguson alikaa Manchester kwa muda mrefu sana na alikuwa na falsafa zake. Leo kaondoka Ferguson, unaona Manchester kila wakati wanatafuta kocha, anakuja huyu, anakuja huyu. Kwa hiyo Azam, ushauri wangu, viongozi wakae na kocha muda mrefu, aidha Dabo au aidha kama kuna kocha atakayekuja. Goalkeeper, nadhani Tanzania tuna makipa wazuri. Mfano nashangaa Azam kwa nini walimshinda kumpata Beno Kakolanya. Nchi hii ukimtoa Aishi Manula, kipa mwingine anaweza akakuofa ni Beno Kakolanya. Azam kinachowasumbua ni goalkeeper, kwa sababu goalkeeper ndo anatuliza timu. Sasa kama goalkeeper akiwa weak na timu inakuwa iko weak. Kwa jana kilichoua Azam ni Idris, bao la kwanza kabisa, mpira unapigwa, ametokea, amereceive ball yeye, anakuja striker, ana score bao la kizembe kabisa. Kwa hiyo hii pia inawarudisha Azam kuwa weak kwenye eneo la goalkeeper. Lakini viongozi wakina Popat, bila shaka wanatazama JamaTv, tunawaambia wawe wavumilivu, wakae na makocha kwa muda mrefu.
Tuambie na unahisi mechi ya marudiano kutakuwa na mabadiliko ambao Young Azam FC watafanya comeback au nini mtazamo wako kwenye mechi ya marudiano?
Yeah, Azam wanafanya comeback. Ile timu ya Bahir Dar Kenema nimetazama, sio timu mbaya wala sio timu nzuri sana, iko timu ya wastani, kiwango cha kawaida. Hata aggregate ni 2-1. Azam alipata bao moja kule. Kwa hiyo hata yeye akishinda nyumbani goli 2-0 Azam kapita. Kwa hiyo namuona Azam anakwenda katika hatua inayofuata kabisa, kwa sababu sio kwa maana walizidiwa, kwa maana kuna mistake Individual mistakes ambazo ndio zinawakostigi Azam, hasa kama jana goalkeeper asingefanya mistake, pengine tungeongea mengine leo hii. Kwa Azam naamini katika mechi ya marejeano Azam Complex watapata matokeo, wataenda katika hatua inayofuata.
Asante sana kocha viungo James Jamal JJ, na kijiwe chetu leo ndo tulikuwa na hayo machache kutokana na mechi ya jana ya Azam FC. Asante.